Bana, mambo vipi Tanzania? Kama ndo kwanza umetune channel ya Mr. Mzawa, naomba nikukaribishe tena kwenye kipindi chetu cha afya na kizazi. Kipindi hiki kimekuwa kikiruka kila siku muda wa saa 4 asubuhi. Kwa hiyo naomba nikualike, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe na kuomba usubscribe kwenye channel yetu ya Mr. Mzawa ili siku nyingine tukiposti masomo yaweze kukufikia kwa haraka zaidi. Kama umesubscribe, asante. Tumekuwa tukitoa masomo mbalimbali ambayo yanakuwa yanazungumzia afya pamoja na kizazi, lakini bado tunaendelea na hiki kipindi. Watu wamekuwa wakicomment wakitoa mawazo yao, lakini tumekuwa tukiwajibu, wanashukuru. Kwa hiyo asante sana kwa support. Leo nimeleta somo. Somo hili linazungumzia madhara ya kutumia chipsi. Hii sasa sitaizungumzia kwa upande wa mwanamke au mwanaume, nazungumzia kwa mwanadamu yeyote yule. Madhara ya kula chipsi tena kwa wingi. Hii inakuwaje? Nitazungumzia vitu viwili tu ambavyo vinasababishwa na kula chipsi mara kwa mara. Kuna kitu kinaitwa saratani. Kuna saratani na pia kuna shida kwenye metaboliki. Nitazungumzia hivyo vitu kiundani zaidi. Nikianza na saratani, kwenye chips kavu, vile viazi vinavyokuwa vinakaangwa pale, huwaga kuna kuaga na reaction ambayo ina take place, kemikali pale ya kutoka kwenye viazi pamoja na mafuta ambayo yanakaanga hizo viazi. Kwa hiyo ile reaction ina take place. Kisha take place pale kuna saratani. Kuna saratani ambayo waga inatengenezwa pale kutokana na ile chemical reaction. Hiyo saratani inaitwa acrylamide. Sasa acrylamide ina shida gani na ina madhara gani kwenye mwili wa mwanadamu? Acrylamide inakuaga na madhara kidogo sana, lakini inapokuwa imezidi, imetumiwa kwa wingi, ndo inakuja kuonesha madhara makubwa. Kwa hiyo ikitokea umekula chipsi mara kwa mara, umetumia kwa muda mrefu sana, kwa ile acrylamide, ile saratani inaongezeka mwilini. Sasa ikiongezeka mwilini kunakuwa na shida. Kwa upande wa wanawake inakuwa inaleta shida kwenye viungo vya uzazi, na pia inaweza ikasababisha uvimbe mbaya sana kwa upande wa wanawake. Kwa hiyo unapokuwa unatumia chipsi mara kwa mara inazidi hiyo acrylamide. Acrylamide ikizidi ndio kuna madhara kama hayo kwenye viungo vya uzazi kwa upande wa wanawake. Twende tena, kuna kitu ambacho kinaitwa shida kwenye metabolic. Metabolic kama tunavyojua zile ni metabolic reaction ambazo ni reaction ambazo zina take place ndani ya mwili kwa ajili ya kutengeneza energy, na hiyo energy inatengenezwa na kuja kukusaidia wewe katika shughuli mbalimbali. Sasa wanaume wamekuwa wakiambiwa sana kwamba mwili wa chips hawana nguvu, vitu vingi, hiyo inaenda moja kwa moja kwenye less of metabolic reaction. Kwa ile metabolic reaction, mafuta yanapokuwa yanazidi mwilini yanaleta shida, kwa sababu chips zinapokuwa zinakaangwa, zile chips kavu ziliwaga zinakadiriwa kuwa na 0.3 lita ya mafuta. Kwa hiyo ni nusu kikombe cha chai. Sasa yale mafuta ni mengi sana, yanapokuwa yanaingia ndani ya mwili yanaleta shida kwenye metabolic reaction. Kwa hiyo metabolic reaction ikiwa na shida, maana yake hatutakuwa na release of energy na hatutakuwa na uzalishaji wa energy mwilini, kwa sababu kama tulivyosema kwamba metabolic reaction ni reaction ambazo zina take place ndani ya mwili kwa ajili ya kutengeneza energy. Kwa hiyo sasa ikitokea imesizi, kuna vitu kama hivyo vinajitokeza kwamba mwili hauwezi ukawa na energy kwa sababu there is no metabolic reaction. Na ikitokea sasa energy imekuwa ni raise mwilini, maana yake mtu unakuwa ni raise, unakuwa hauna nguvu, mwili wako unakuwa hivyo hivyo, mwanaume kama mwanamke. Kwa hiyo yani unakuwa mwili wako hauna nguvu. Ndio maana wanaume wengi wamekuwa wakiambiwa kwamba mwili huo ni mwili wa chips. Kwa hiyo unapokuwa unatumia hizo chips mara kwa mara, ile acrylamide inaongezeka mwilini, inaleta shida kwenye viungo vya uzazi kwa mwanamke, pia inaleta shida kwenye metabolic reaction, mtu unaishiwa nguvu. Hii kwa upande wote, mwanaume mwanamke, mtu unakuwa hauna nguvu kwa sababu ya kutumia chips mara kwa mara. Kuna mambo kadha wa kadha ambayo yanajitokeza unapokuwa unatumia chips. Kwa vile tumezungumzia kwamba mafuta yakizidi mwilini, kunakuwa na series of metabolic reaction. Pia lazima kuna magonjwa mengine ambayo yanajitokeza. Saratani za aina zote lazima zitokee tunapokuwa na mafuta mwilini yamezidi. Kwa saratani zote lazima zinakuwa zina happen. Pia kingine ni magonjwa ya figo, magonjwa ya moyo, vitu kama hivyo lazima vitokee kwenye mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo chips tutumie, lakini tusitumie sana kwa kiwango kikubwa, tutumie vizuri, tumia leo, tumia baada ya wiki, mambo yataenda vizuri, usije ukaleta shida kwenye mwili wako. Asante sana. Ni somo ambalo nimekuletea la matumizi ya chips ambalo limekuwa likizungumziwa sana kwa upande wa wanaume kwamba wamekuwa hawana nguvu.
Sababu wanatumia chips mara kwa mara. Asante sana na kuomba subscribe kwa wewe ambaye hujasubscribe kwenye chaneli yangu ya Mr. Mzawa, ili tunavyokuwa tunaingia kwenye kipindi chetu cha afya na kizazi uweze kupata notification. Asante sana na kutakia siku njema.